Mheshimiwa, tunataka kumwona Yesu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa waombolezaji, nitangulie kwa niaba yenu wote kutoa neno la pole kwa mama mjane aliyeachwa na mumewe ndugu yetu Calisti Silayo, watoto na mjukuu, mama mzazi, ndugu zake wote, wanajumuiya na sisi wote waombolezaji. Poleni sana kwa kifo cha Calisti Silayo. Tunaadhimisha ibada ya misa adhuhuri hii ya leo ili kuhitimisha safari yake ya miaka 61 aliyoifanya hapa duniani. Tumekwisha kusikia sehemu ya kwanza, historia ya maisha yake na alichofanya kwa miaka 61. Tuchote katika yale mema na mazuri aliyoyatenda tuyafanye. Mhubiri mkuu katika tukio la leo ni Mungu mwenyewe, ambaye akitumia maisha ya Mfalme Yehoyakimu ameongea nasi katika somo la kwanza, akitufunulia mpango na nia yake ya kutuweka huku duniani na kutufanya tuwe kama tulivyo. Mungu hata kuhukumu usivyo au alivyokujalia. Alivyokujalia wewe ndivyo alivyo na mpango navyo, kwa kuwa yeye ndiye mpaji wa vyote. Kila mmoja wetu anatambua nafasi yake katika jamii. Cha kujikumbusha katika neno hilo la Mungu ambalo tumemuitikia tukimwambia tunakushukuru kwa kuongea nasi, ni kuomba kujitambua katika kusimamia na kutekeleza majukumu yetu kikamilifu. Unabii huo unatuonya kuna baadhi yetu ambao wanadhani wakijitikisa wenyewe wengine wote wametikisika. Wakicheza wao wanafikiri wote wanacheza. Wakila wao wanafikiri wote wameshiba. Wakivaa wao wanafikiri wote wanapendeza. Wakijenga nyumba nzuri wanafikiri watu wote wanalala katika nyumba nzuri. Wakisoma wao au wakisomesha wakwao wanafikiri mambo ni shwari. Lakini Mwenyezi Mungu amesema hakutujalia karama na vipaji kwa ajili hiyo. Ndio maana amemwonya Mfalme Yehoyakimu kabla ya kifo chake afanye mabadiliko, na kwa kuwa mfalme huyo alishakufa na hatuna habari zake zaidi, unabii huo unamlenga kila mmoja wetu leo, ya kwamba pale ulipo na vile alivyokujalia Mungu, unawajalije wale walio chini yako, wategemezi wako na wale wote walio chini yako, wakingojea wewe utekeleze haki zao kwa kanuni na taratibu zinazokupa kibali mbele ya Mungu. Mfalme ameonywa endapo asingelibadilika, na sina uhakika kama alibadilika, sisi twende kwa haya yanayotuhusu. Aliambiwa angefikia mwisho wa maisha katika hali ile, kifo chake kisingalimshtua mtu yeyote. Kifo chake kisingalimshtua mtu yeyote, kwa sababu hakuwa na manufaa kwa mtu yeyote. Neno la Mungu Limeongea juu ya mazingira yake yeye mwenyewe. Kama ulikuwa unajitikisa mwenyewe, ukianguka hakuna mwingine atakayetikisika. Na ndio maana tukaambiwa yawezekana tukawa tumewasahau wengi wanaotegemea huruma na msaada wetu. Bila kujali nafasi yako, tukaambiwa inawezekana hata dada zako, hata kaka zako, hata ndugu zako, na kama una nafasi ya juu, hata wale unaowatawala kwa chini, kama hujagusa maisha yao hawatasema ole wangu fulani amekufa. Kwani maisha yako yaliwagusaje na kifo chako kinawaachia pengo gani? Kama kifo uhai wako ulikuwa ni kizuizi cha wao kupata haki zao, huenda kifo chako kikawa ni faraja kwao, kwa sababu yale uliokuwa unazuia yasiwafikie yatawafikia na kwa wakati wake. Tunamshukuru Mungu kwa ujumbe huu wa leo, kwa sababu uwepo wetu sote hapa na kwa hali hii na kwa utulivu huu kunaunga mkono mbele ya Mungu aina ya maisha aliyoishi ndugu yetu Kalisti aliyelala mbele yetu, kwamba kila mmoja wetu anayo sababu kwamba kwa nini yuko hapa saa hii kusali na kumwombea kwa Mungu ili safari yake iweze kuwa nzuri na ikamilike vizuri. Unabii huo kuendelee kuchokoza dhamiri zetu, tuendelee kujitoa kwa ajili ya wengine, na kujitoa huko ndiko ambako kutatupa kibali mbele ya Mungu. Kristo ameongea nasi katika mazingira ambayo yeye mwenyewe ilikuwa kinamkabili saa yake ya kukamilisha safari ya ukombozi na kujitoa kwa ajili yetu. Katika adhimisho hili tumwombe Mungu sote tuwe na hamu ya kumwona Yesu Kristo akitawala katika maisha yetu, na hata baada ya kufa. Bila shaka ndugu yetu tungeweza tukamuuliza, ese, huko vipi? Angekuambia namtafuta Kristo, hakimu wangu wa haki na wa kweli. Kumkuta Kristo ndiye atakayetufunulia Mungu wa kweli. Wenzetu katika somo la Injili hii, Wagiriki ni watu waliokuwa na dini ya aina yao, ile uliokuwa nayo labda kabla ya ubatizo. Wakavutwa kujiunga na dini nyingine ya Kiyahudi, na ni kutokana na dini hiyo ya Kiyahudi walikuwa wamekwenda Yerusalemu kuabudu wakati wa sikukuu hiyo ambayo haijatajwa hapa. Unafikiri sikukuu hiyo ilikuwa ni nini? Ni Pasaka ya Kiyahudi, ambapo watu walikwenda, kama mnavyofahamu Injili ya Yohani, kwenda kutolea sadaka zao za shukrani na masifu, kuomba baraka kwa Mungu, na wakati wa kurudi wabebe zawadi kama mahujaji kwenda kuwakirimu wale ambao hawakuweza kwenda katika adhimisho hilo. Wanaokumbuka katika Injili ya Yohani sura ya 2, ni katika Pasaka hiyo Yesu alienda akakuta biashara imefika mpaka hekaluni. Hatuna sababu ya kuendelea na hilo, lakini tuone kwamba watu wanaweza wakamtolea Mungu sadaka wanazofikiri katika mabano kwamba ni sadaka, lakini sadaka hizo si sadaka hata kidogo. Bila kuwakwaza, hawa ndugu zetu walikuwa wametoka kwa Mungu, walikuwa wametoka Hello? Walikuwa wametoka. Sasa wakati wanataka kurudi nyumbani, Wakajisikia nafsi zao bado ni kavu, kuna kitu kinachopungua. Ni nani atakayekamilisha mahangaiko haya tuliyo nayo? Kwa kuwa ni Mungu anayewaongoza watu katika safari ya ukombozi, likawajia wazo kubwa kwamba atakayeweza kuwaondolea mahangaiko haya ni Yesu peke yake. Likaja tatizo la pili, tunaendaje kwa Yesu na hatujawahi kufika kwake? Halo, halo, ulishafika? Ulishafika kwake? Ukimkuta njiani utamfahamu. Tusisahau wale waliokuwa wanamtafuta Yesu ili wakamsulubishe, iliwagharimu kutoa fedha kwanza kwa mtu anayemfahamu Yesu, na huyo akawaonesha Yesu, sio kwa kukaa mbali na kuwaambia mnamuona yule yule ambaye ndevu zake ziko hivi, mnaona yule aliyekaa hivi, bali ili wasije wakafanya makosa wakamkamata asiye Yesu, walitakiwa kwenda kufika mpaka kwenye kidevu chake na kumchumu. Salamu Rabi. Hapo ndipo tutajua huyu ndiye Yesu. Hawa wenzetu wamepata mgogoro huo. Je, sisi tunapata shida ya kumtambua Yesu au sisi tunamtambua Mungu inatutosha? Sadaka zile zinazowekwa kule kwenye kikapu huwa anapewa Mungu au anapewa Yesu? Mbona watu wanaangalia chini? Sadaka zile huwa anapewa Mungu au anapewa Yesu? Anapewa Mungu, sio? Tafsiri yake ni nini? Mtu anaweza akaweka huko kitu cha dharau kama sadaka, kwa kuwa Mungu hajali. Tena wengine wanasema hata Mungu anajua. Alafu mnaniachia mwenyewe, hata Mungu unamwekea kwa sababu unaamini kwamba haoni, kwa hiyo anajua kwamba unamdharau kwa sadaka hiyo. Ndio maana hawa walishatolea sadaka, iwe ni ya ng'ombe, iwe ni ya mbuzi, iwe ni ya unga, iwe ni ya njiwa, iwe ni ya fedha, walishatolea. Hizo zinamridhisha Mungu. Wakaambiwa bado kuna sadaka moja ambayo haijatolewa na ndiyo Mungu anaitaka kwa kila mmoja wetu. Wenzetu ili wasikosee kwenda kwa Yesu, wakaangalia katika orodha ya mitume 12, ni nani kati ya wale tunayemfahamu? Walipopitia yale majina wakagundua Filipo ni jina la kwetu, kama vile Silayo, semeni jina la kwetu, Masawe, Kingchungya, sio la kwetu, sio? Kwa hiyo hakuna atakayeweza kutufunulia ukweli wa kimungu zaidi ya wale ambao wanatufahamu na tunawafahamu, kwa sababu ikitokea wamekosea, kesho yake tunaweza tukawahoji. Wakaenda kwa Filipo, ase, sisi ni wenzako, tumetoka Athens, tunataka kumwona Yesu. Okay, sawa. Kwa sababu kazi ya ukombozi si kazi ya mtu mmoja, akamwendea Mgiriki mwenzake Andrea. Kwa maana kwamba usijifanye kwamba wewe ndio umebeba ukombozi wote, lazima uwashirikishe wengine. Wakiwa na Andrea ndipo wanaposafiri kwenda kwa Yesu. Wakafika, bila shaka wakaambia wageni, subirini tukamwone mzee. Mzee, kuna wageni wanaokutafuta huko nje. Wamefika kwa nani? Wamefika kwa nani? Wageni wako nje. Wanaenda na mwambia kuna watu wanaotaka kukuona. Wamemaliza kazi yao. Kwa hiyo Yesu akatoka, ndipo anatukumbusha amani ya Kana na sadaka za maisha yake. Ndicho lingine likafuata, chembe ya ngano itabaki ni chembe vivyo hivyo tu mpaka itakapoanguka katika ardhi ikakubali kufa. Historia na wasifu uliotolewa wa ndugu yetu unaonesha hakuna mahali alipojisaza ambapo hakuwa tayari kujitoa. Kama ni kanisani, semeni alienda. Kama ni kwenye jumuiya, kama ni sakramenti, kama ni mikutano, kama ni siasa, kama ni biashara, kama ni kuwajali wahitaji, swali linabaki, mimi katika utekelezaji unafanya nini? Ukiangalia bodi zote alizotajwa, unashangaa mtu huyu alikuwa anafanya mambo yake lini? Kumbe ukifanya ya Mungu ya kwako yanafanyika, ukifanya ya watu ya kwako yanafanyikia ndani yako, lakini ukifanya ya kwako mwenyewe ya Mungu hayafanyiki na haya wengine hayafanyiki. Hiyo ndio sadaka ambayo mwenzetu ametuachia kwamba amejitoa kama ngano iliyodondoka ardhini ikakubali kufa, inangoja kutukuzwa kutokana na msamaha na sala tutakazoendelea kusali tukiamini inawezekana pengine alifanya kao kwa udhaifu wa kibinadamu. TOTOO nimefahamiana naye tangu mwaka wa 95 94 wakiwa watumishi wangu Korongoni na Hilali Shirima. Mimi nikiwa mfupi na Male na Boniface Male yule pale juu. Mimi nikiwa mdogo anasema sasa padri ni yule mkubwa hapo ni hao wadogo. Lakini padri nilikuwa ni mimi wakati huo kijana. Kalisti hakuwahi kukosa jumuiya kwa kusudi. Ikiwa mmeshakubaliana naye kutoka asubuhi, akaja akagundua adhuhuri kwamba leo ni siku ya jumuiya, unaona nakupigia, alikuwa ananiita babu, babu wa mshuku, anaambia imekula kwako, imekula nini? Akaniambia leo ni siku ya jumuiya, achana na mimi. Akishasema hivyo amemaliza. Leo ni siku ya jumuiya, achana na mimi, tuachane, nikatoe yale ya Mungu. Siwezi kukosa jumuiya nikiwa hapa na nikiwa mbali nikose. Wanajumuiya, nikisema uongo mtaruhusiwa pia kuninong'oneza baadaye kwamba alikuwa anakosa, lakini kama alikuwa anapenda basi mpige makofi mazuri. Basi ndugu zangu, tunahitimisha kuona kwamba hatujapoteza ndugu yetu. Tuna matumaini makubwa kutokana na maisha yake ya kwamba anataka kumwona Yesu anayetaka sadaka ya nafsi, sio sadaka ya vitu. Tenga muda kwa ajili ya watu, tenga muda kwa ajili ya kanisa, tenga muda kwa ajili ya jamii, ili ukimaliza kuwatumikia watu, utakapokuwa umeenda, Kristo akwambie, mimi nilikutuma kwa ajili ya jamii. Raha ya milele umpe e Bwana.